Subscribe Mwananchi Digital.
Baada ya taarifa hii, watuhumiwa wote wawili waliokuwa wamebakia nao walifuatiliwa na kutiwa mbaroni, na mnamo tarehe 2 wa 6 2020 watuhumiwa wote watatu walihojiwa kwa kina na kikosi kazi cha kanda maalum ya polisi Dar es Salaam kuhusiana na tuhuma hizo, na watuhumiwa wote watatu walikiri kushiriki kumuua taxi driver huyo au dereva wa UBER ambaye alikuwa akiendesha gari lenye namba za usajili namba T 139 DST Toyota IST. Na baada ya kukiri walikuwa tayari kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, ambapo waliongoza kikosi kazi kuelekea eneo ambalo walikuwa wameificha gari, lakini pia walikuwa tayari kwenda kuonyesha eneo ambalo walimfukia au waliufukia mwili wa marehemu.
Subscribe Mwananchi Digital.